Mashallah tabarakallah, niko hapa kwa ajili ya kumpokea mwanangu kwa jina maarufu akiitwa Irakoze Serif.
Okay. Ni kwa nini brother mwenyewe kuweza kuwasili Burundi ila mke na mtoto ndo akaanza?
Mashallah tabarakallah, swali zuri. Aliona ni vizuri kwanza, alikwenda tunamfahamu sisi, tunamjua kama vile wazazi, lakini mtoto hatumjui na mke hatumjui. Ndio maana ubora kwanza mke na mtoto kwanza waje tuwaone, alafu baadaye watakuja sasa wa
Sawa, na mpaka sasa labda tuzungumzie Icirore Film. Inakwama wapi? Mbona siku za nyuma sana kama imepoa zaidi?
Oh, na
Ni ujio gani ambao unategemea labda Warundi wapokee Icirore Film utofauti na mwanzo? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumaini mko salama popote pale mlipo. Niite Mr Panoramani ama Kube Drama DRAMA uki usosera abakobwa bose. Back and days tulikuwa na mtu fulani kama Clan Vevo upande wa industry ya Bongo Movie, lakini leo pia tunaleta mama mzazi wa msanii wa filamu hapa na mhifadhi kiasi fulani. Assalamu alaikum mama.
Wa alaikum salam.
Kwema kabisa.
Alhamdulillah.
Tuko airport ya Bujumbura mamangu, na sijui ujio uko hapa kwa nini, na tunaona kuna maua ya kumpokea mtu.
Mashallah tabarakallah, niko hapa kwa ajili ya kumpokea mwanangu kwa jina maarufu akiitwa Irakoze Serif.
Yeah.
Msanii jina maarufu, mwigizaji, mwandikaji wa filamu inaitwa Cheer Movies.
Wa filamu. Okay.
Nafikiri ukitizama pale unaiona pale logo iko pale.
Sawa sawa.
Kwa kweli nina furaha mimi na ndugu zangu wote unavyoona hapa hivi unavyozunguruka, tumesherehekea siku kama vile tulikuja mara ya kwanza tutakuja kumshindikiza. Siku ya leo tutakuja kumpokea mke wake na mtoto wake.
Okay. Ni kwa nini brother mwenyewe kuweza kuwasili Burundi ila mke na mtoto ndo akaanza?
Mashallah tabarakallah. Swali zuri. Aliona ni vizuri kwanza, alikwenda tunamfahamu sisi, tunamjua kama vile wazazi, lakini mtoto hatumjui na mke hatumjui. Ndio maana ubora kwanza mke na mtoto kwanza waje tuwaone, alafu baadaye watakuja sasa watatu.
Au labda kama ingependeza ungepokea kama familia nzima kwa jumla.
Kwa kweli vizuri, lakini alichokifanya sababu zake mwenyewe.
Ni ahadi nyingi sana Sheriff alikuwa anapanga kwamba atakuja Bujumbura lakini atokee.
Hapo sasa ni kodi yake mwenyewe, unaweza kumuuliza. Nategemea namba yake.
Sawa, na mpaka sasa labda tuzungumzie Icirore Film. Inakwama wapi? Mbona siku za nyuma sana kama imepoa zaidi?
Oh, unajua mambo ya film inaomba uwezo, inaomba kukaa ukatulia. Uwezo upo, lakini ni watu wanatengeneza kitu kwa uhakika ili kitu kikitoka kitoke kiko vizuri. Watakapokiona watu wapate faida ya kile kitu. Kwa kweli iko vizuri, na siku zijazo insha Allah mtaona kitu kizuri sana.
Ni ujio gani ambao unategemea labda Warundi wapokee Icirore Film utofauti na mwanzo?
Kwa kweli naweza kaitia watu ambao wanaweza kufuatilia hichi kitu. Kuna kitu ambaye alianza kufuatilia mwanzo, basi aendelee kufuatilia. Mbele ni pazuri zaidi ya pale walipoanzia.
Kuna vitu vingi ambao Burundi tunaweza kuviona. Baadhi ya wengi wanasema kwamba sanaa ilipi, wengine wanasema kwamba sanaa ina faida, lakini tukiangalia kwa sasa, wewe ni mtu mzima, pia ni mama mwenye makamu yake. Kitu gani ambacho kinakufanya zaidi na zaidi uweze kufuatilia sanaa na kuweza kuisupport zaidi?
Kwa kweli sanaa hailipi ikiwa wewe katika kichwa chako historia yako ambayo unaiandika. Ila sanaa ukiandika ukatulia ukawa mwenye hekima kwa kuandika kitu, historia ambayo inawakumbusha watu, historia ambayo kuna unaweza kuandika historia kama historia ya Chirore aliwahi kuandika filamu ambayo ilitoka anaambia amaherezo yinzira. Kwa kweli ukienda ukaifuatilia ile filamu yoyote ile ambayo aliona alipata kujua ni nini maana ya ile filamu, na kuna wengi wali comment wakasema wewe kabisa umeigiza maisha yetu. Kwa hivyo sasa inalipa, inatokana na wewe mwenyewe nini unachokifanya. Ukienda ukafanya comedy usitegemee kama kuna chenye unaweza kupata. Lakini ukiandika chini, ukikaa chini ukaandika na ukagaramia, subiri malipo tu yatakuja pole.
Tuangalie pia wakina Mutima le Comedie, wakina Gasore na watu tofauti sana, lakini pia wanaishi kwa sababu ya comedy. Unapoongea kama comedy hailipi, unataka kumaanisha nini mama?
Comedy inalipa kutokana na malengo.
Okay.
Wale wanaita ni comedy, lakini na vile vile na wenyewe ndani ya vichwa wanapanga. Hasa kila kitu ni kichwani.
Okay. Like the industry, ni kitu gani ambacho kisha kutokea kwenye sanaa ukahisi kwamba Icirore Film inaweza kuzimika kabisa? Kama changamoto ambayo isha kutokea ukahisi labda hapa kundi imelala.
Kwa kweli changamoto hazikosi. Mimi kama vile mama wa mzazi wa Irakoze Serif, yeye yuko kule lakini ameanza kutoa film akishatoka. Katikati kuna changamoto hapa. Changamoto kubwa ili kitu kisiendelee vizuri. Inakuwa labda wale ambao unaowaamini ambao wanaandaa kile kitu. Wewe unaweza kaandika ukamaliza, Wachezaji wakacheza wakamaliza, ikaja ikakwama kunako kutengenezwa. Sasa watu wanasubiri kitu, nachukua kitu, nachukua karibuni mwaka mzima bado hakijatoka. Si kwamba amekosa ule uwezo. Uwezo upo, filmu tayari imeshatengenezwa, imeshatoka, lakini kwa kutengenezwa sasa. Unakutana sasa wale watu ambao walikuwa wanazoea kile kitu na wanakipenda wanaanza kucomment. Mugira vyiza mugabo muradutevya kuki mutagiza ibintu mwihuta. Orke inakuwa sio yeye, inatokana na wale ambao wanawathamini wa kumfanyia kazi, ndio wanasababisha inakuwa sura nyingine, utasema labda watu washakatoka kwenye uwanja, hali ya kuwa angaliki.
Labda upande mmoja kinyume na YouTube, kuna sehemu yote ambayo pale mnapeleka movie za Ichirore Film ili mpate ile angalau ambayo mmeitumia?
Sisi hatujenda nafasi hata moja, tunajiamini na YouTube yenyewe tunatosha tu
Ah, maki YouTube inaingiza mkwanja wa kutosha.
bila matatizo.
Kumbe hivyo kutana mtu akwambia YouTube hailipi, unaweza kumzaba hata makofi.
YouTube poa kabisa.
Eh bana mama, nikushukuru sana.
Haya, asante kwa hilo.
Eh bana, tulikuwa na mama mzazi wa mwandishi wa filamu Sharif, lakini pia sio mbaya kama unaweza kumuita Sokolo behind camera Hamza 23, tupata habari yako.